Yaani kama kuna gemu imeniuma kupotea ni hii ya Ivory Coast na Ujerumani, kwa sababu kuna muda tulikuwa tunaiona kabisa hii gemu yetu, yaani Afrika tayari ilikuwa mbele, Afrika tayari ilikuwa inaenda kushinda, ila ndio hivyo mpira nao una matokeo ya kikatili muda mwingine, yaani makosa madogo madogo tu yanafanya mtu anakuhukumu, haijalishi hata umechezaje, haijalishi juhudi zako. Na leo wachezaji wa Ivory Coast ni kama sijui kuna nini kimetokea, kwa sababu kuna ambao kama walikuwa na uchovu kwenye uchezaji wao, mfano Diomande sijui ana jeraha au ilikuwaje exactly, lakini ile kasi ambayo wameanza nayo sio ambayo wamemaliza nayo. Yaani mwishoni hapa zimekuwa kama ni timu mbili tofauti, lakini sio mbaya kwa sababu Ivory Coast mechi ya mwisho yuko na Curacao. Sasa wale Curacao wale najua Ivory Coast atafanya kweli, kwa hiyo point 6 anavuka kwenda hatua inayofuata. Lakini mwisho wa siku Ujerumani wamefanya kazi ambazo huwa wanafanyaga. Ujerumani huwa wako serious sana, yaani wenzetu timu za Ulaya wanatumia sana nafasi, ikitokea nafasi wamepata wanazitumia vizuri sana. Hiko ndo ambacho huwa wanatuzidi. Yaani sisi mara nyingi timu zetu zinaweza zikafika hatua fulani, unakuta kwenye utumiaji wa nafasi, umakini wa maforward pale, ma striker, kuna namna. Lakini hii mechi imetuuma. Yaani kama Waafrika kweli unapenda timu za Afrika, hii mechi imekuuma lazima, kwa sababu hii mechi ilikuwepo mkononi kabisa hivi, unaona yani Ivory Coast anaenda kumkalisha mkoloni, yani Kibanga anaenda kumpiga mkoloni. Lakini ndo mpira, matokeo ndo hayo. Ivory Coast amepoteza 2-1, bado ana nafasi kubwa ya kupita, japo gemu ya Ecuador na Curacao baada ya hii itachezwa nayo, taangalia matokeo yake yatakuwaje, lakini haijalishi. Yaani Ivory Coast hizi hasira anaenda kumalizia Curacao. Kwa hiyo Curacao kazi anayo, yaani kazi Curacao anayo, kwa sababu Ivory Coast game ya leo kuipoteza, kwa ataenda atamalizana na Curacao, basi atavuka kwenda hatua inayofuata. Lakini mechi ya leo kuna namna kabisa, yani ulikuwa kwa unaiona kabisa yani.